Mazao, uchumi wa miundombinu. Amekuwa na shauri sana, na mimi binafsi niseme namshukuru sana kwa sababu sisi kama wabunge inawezekana wengine hawasomi sana, lakini sisi wengine tunakusoma sana na kwa kweli tumefaidika sana na michango yako ulikuwa unaitoa, na ndio maana mimi nimefurahi sana uliponialika nije katika shughuli hii ya uzinduzi wa kitabu, lakini pia kupata nafasi ya kuzungumza kidogo juu ya mambo mazuri ambayo unaendelea kuyafanya. Dokta, hongera sana. Lakini pamoja na hilo pia nitoe wazo langu moja hasa katika hiki ambacho naendelea kufanya. Umegawa maeneo mengi, lakini umuhimu wa kutafsiri kitabu hiki katika lugha ya Kiswahili ni mzuri zaidi. Siku hizi jamii yetu imebadilika sana. Jamii siku hizi inasoma sana. Wako watu ambao wamekuwa wavivu kununua vitabu, lakini wako wanasoma pia katika mitandao. Kwa hiyo kama kitabu hiki kitapewa tafsiri, kikaingizwa kwenye mitandao, hata kama ni hii English version ikaingizwa kwenye mitandao ili watu wakapata kuiaccess na kuisoma, itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu kitabu hiki kimejaa vitu vingi vizuri. Lakini pia kupitia hivyo articles mbalimbali ambazo ziko humu ndani, pia zikaonyeshwa kwamba kama unaweza zikaenda katika mijadala mbalimbali ya kiuchumi ili watu wapate kupata ufahamu, lakini kuelewa jinsi gani nchi yao inakwenda, lakini pia kuelewa hata kwamba wanapoona kwamba kuna shida hii ya kiuchumi, basi kupitia hii elimu uliotoa ndani wanaweza wakatafsiri kuona kwamba kumbe hili linatokea kwa sababu hii na nini tufanye ili tuende mbele zaidi. Lakini pamoja na hilo pia umezungumzia ndani juu ya pato la taifa ambalo limekuwa katika mjadala mkubwa sana hasa bungeni kule mara kwa mara, lakini mimi naamini kabisa kwa tutakaopata nafasi ya kusoma kitabu hiki tutaelewa kwa nini tuko hapa na kwa nini hatujafika hapa na nini tutafika hapa na nini kifanyike ili kufika hapa, kwa sababu malengo mazuri ni kumsaidia Mtanzania kutoka hapa alipo ili aende mbele, lakini pia kumfunua au kumpa ufahamu aweze kuelewa zaidi. Ndugu waandishi wa habari, leo sio siku ya kupiga maneno mengi. Nimekuja hapa kwa shughuli kubwa ya kuzindua kitabu hiki, lakini pia kuwapa pongezi sana hasa kwa bwana publisher. Kwa sababu publisher, bila wewe mzee tusingelikuwepo hapa leo. Bwana Shayo yeye ameandika, lakini kama mzee wewe mitambo yako pale ingevuruga vuruga, maanake kitabu hiki kizuri kabisa chenye standard za Kiulaya kabisa, kisingetoka. Lakini nikwambie tu mimi mwenyewe pia najipanga, nataka nianze kuandika kitabu. Lakini mimi siandiki kitabu cha kwangu kwa sababu bado sijaishi maisha hayo ya kuandika kitabu. Lakini nataka niandike kitabu cha kuenzi effort za wazee wangu. Maana sisi babu yetu amefanya kazi kubwa, lakini baba yetu pia amefanya kazi kubwa katika nchi hii. Tunayo sehemu ya kusimulia mimi kutoka kwenye jicho langu kwamba nimemuonaje babu yangu, nimemuonaje baba yangu. Niandike kama ambavyo wengine wameandika kuwasimulia wazazi wao, lakini pia kusimulia maendeleo ambayo wameyapata katika familia zao.